Naam, karibu sana. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Lukman hapa.
Naam, Lukman, punguza sauti ya redio yako.
Tayari imeondoka, imezimwa.
Aha, naam, sasa nipe maoni yako Lukman.
Naam. Sasa kwanza kabisa ni kupongeza kipindi na kupongeza mashehe pale studio.
Ndio.
Alafu ninukuu neno kutoka kwenye aya za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ikianzia kwa Qur'an.
Ndio.
Anasema kumwambia Mtume, kul, sema kuambia watu, innama aidukum biwahidatin an taqumu lillahi matna wa furada thumma tatafakkaru. Anasema kuambia watu, sema ewe Mtume kuambia watu, hakika mimi patieni mawaida kwa jambo moja, kwamba msimame wawili wawili na mmoja mmoja, kisha mfanye nini?
Ndio.
Mtafakari maneno ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ndio.
Sasa katika Biblia nikikumbusha mashehe wetu hapo studio, kuna andiko katika Mithali 14 mstari wa 15.
Mhm. Ndio. Ndio.
Biblia inasema mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo.
Mhm.
Kwa hiyo mashehe waendelee kazi hii kuchambua maneno kwa watu, wapate maneno tu bila kuelewa elewa, wakaamini amini tu, wakaambiwa tu wakafuata la.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo mambo yachambuliwe hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi ni kupongeza kipindi na kazi hiyo wanayofanya. Kwa hiyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu Lukman
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Luqman Hakim.
hapo ameweza kupongeza kipindi. Naam, ulikuwa unatupea andiko na msha.
Wele ndio nilikuwa nasema, unajua haya mambo yako katika Qur'ani, ndio Mwenyezi Mungu anasema yamo katika vitabu vya kale walivyoteremshiwa mitume wa zamani na wale watu walikuwa na kibla chao. Hebu nipe kumbukumbu ya Taurati 12 anzia 5,
12 tunaanzia aya yake ni ya 5.
andiko la 5.
Ambayo inasema hivi: lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu
Naam, naam,
Mhm.
katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo.
ndio, naam. Fanyeni nini? Sasa Wakristo tukawauliza wanaelekezaga nyuso zao wapi? Sababu Biblia inasema pahali atakapachagua Bwana Mungu wenu apoweke jina lake na bali makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo. Kwa hivyo kuna pahali specific inatakana nao waelekee, lakini kibla ni penye watu wanaelekea, na watu walikuwa wanaelekea msikiti wa Jerusalem. Na ukiangalia hii Biblia Hassan anasoma saa hii iko mpaka na picha ya msikiti wa Jerusalem, ule Nabii Isa alikuwa na swali.
Mhm.
Kisha aya yenyewe inaendelea mwalimu.
Inaendelea, subiri kidogo nisungumzie jambo la msikiti shekhe, utaniruhusu? Ndugu yetu amesema kule Makueni hakuna msikiti na Waislamu tutafanya fikra. Na ni ombi, ni kama ombi. Kuna msikiti ni kabla sijasahau hapa Mathare area 4.
Mhm. Ndio.
Kuna vijana wetu wamesilimu wakikuu wanasoma hapo dini. Wakati wanabomoa hizi nyumba ziko karibu na mto, mistake ni yule bwana hata aliomba msamaha akasema, kwa nini mkuniambia huu ni msikiti?
Ndio.
Unajua wengi hawajui, na imejengwa ni mabati, ni temporary ya mabati. Na wakati alikuja kuibomoa wale watu walikuwa wanapata waliiba zile mabati. Sasa imamu akaniambia, bana, tafutia watu, Ramadhani ndio hiyo, kamsikiti ni kidogo penye unakuta watoto wamefinyana wanasoma, ama penye watu wanaswalia nje, na Ramadhani ndio hiyo.
Ndio.
Sasa ombi tu, tukapata Waislamu 150, kila mmoja anunue bati moja, na hii ndani ya mwezi wa Shabani, mwezi wa heri, mwezi wa kupalilia. Tunaambiwa Rajab mwezi wa kupanda, Shabani mwezi wa kupalilia, na Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Tukapata Waislamu anunue hii bati ya kawaida moja, atupigie simu hapa Iqra ama atuambie penye ataleta, wapanue msikiti wao ndio waweze kuswali vizuri Ramadhani na watoto waweze kusoma dini vizuri, kwa sababu wanafinya sana. Na huyo ndugu yetu wako kule Makueni pia, Mungu tutafanya fikra, Mungu atafanya wepesi na nyumba yake itapatikana ule mji inshallah wa taala, kwa sababu population ama idadi ya watu inaendelea ikiongezeka na watu wanaendelea wakijua ukweli na watu wanaendelea kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii Biblia tuko nayo hii ya zamani iko na picha ya msikiti, lakini huwezi kuta Wakristo wengi wakiwa na hii Biblia. Imebadilishwa. Sasa Mungu anasema atakapopachagua, baada ya kuchagua muelekeze nyuso zenu hapo, kisha mfanye nini?
Kisha nendeni kule, nawe uende huko.
Naona ndio Waislamu kibla baada ya kugeuzwa kutoka Jerusalem kapelekwa Maka. Waislamu tunaangalia Maka, na Waislamu huwa wanaenda msikiti ya Maka wakati wa Hija, wakati wa mwezi wa Dhulhijja, kutana huko, peleka nini?
Ndio.
Mungu anasema upeleke nini? Na Waislamu wanafanya hivyo.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu.
Naona wanaenda na mbuzi wanachinja.
Ndio.
Kwa hivyo mambo ya kibla, mambo ya Idi, hebu nipe ngapi? Ni ngapi? Ni 12, ni Kumbukumbu ya Torati hiyo hiyo. Hebu nipe 12:43 kama sijakosea. Kumbukumbu la Taurati ya maandiko ya zamani. 12. Nipe Hosea 9:5 kwanza.
Hosea 9:5
Wacha hiyo niangalie. Miaka nayo inaenda.
Kweli kabisa. Kumbuka.
Imezungumzia mambo ya kila kitu. Ndugu zetu wa Kristo unajua wao wanaambiwa wakae tu hivyo. Ati dhambi zilibebwa. Lakini utakuja kushtuka hakuna mtu alibeba dhambi za mtu mabro.
ambayo inasema hivi:
Ndio.
mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Naona Mungu hiyo ni kitabu cha Biblia. Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi? Nilikuwa natafuta ile iko katika Taurati, nawe furahi katika Idi yako.
Ndio.
Ni ngapi hasa hiyo andiko lazima unalo hilo.
Hilo andiko pia kidogo.
Kumbukumbu la Taurati 12 10 na ngapi? Ama ni 14? Naam, ni kitu kama 14. Mtafanya nini katika siku ya mkutano? No, nawe utafurahi katika Idi yako wewe na mwanao baada ya kufunga. Ikipata hiyo nitamwambia, tutakutajia. Hii ya Kibra ni 12:5 Kumbukumbu ya Taurati.
Ndio.
Hebu niangalie 16:14. Naam.
Na pia bado Abdurrahman anakumbusha tu.
Fanya Idi ya vibanda siku 7,
Hiyo ni ngapi unasoma?
16 kuanzia 13.
Hebu na 14.
Nawe utafurahi katika Idi yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi.
Naam. Naona angalia vile Waislamu huwa wanafurahi siku ya Idi, kuchinja, kualikana, mahamri, chapati, nini kila kitu. Lakini ndugu zetu wao ni kufanya maasi. Kwa hivyo hizo ndio zinataja mambo ya kibla na mambo ya Eid. Alafu akauliza, nani wameuliza kitabu hiki kinataja Yesu si mwana wa Mungu?
Naam, ameuliza.
Mimi nilikuwa naona katika hicho hicho kitabu chao, nafikiri ni Mkristo huyu. Ningemwalika huyu, anaitwa huyu ndugu yetu, mimi nampenda sana.
Ni Abdurrahman.
Na kanzu yake sisi tutamnunulia kanzu Isili. Anaitwa nani huyu amesema Uislamu dini ya haki huyu Kapteni Ibrahim.
Ibrahim.
Ibrahim, ingia katika Uislamu, ingia karibu katika Uislamu, ingia katika jahazi la kuokoka. Kusema Uislamu ndio dini ya haki na hujaingia, ushajua haki. Ukikataa Mungu ataenda kukuuliza.
Naam, na basi Abdurrahman anasema angependa tu maelezo akitaka kujua katika kitabu cha Biblia ni kipi kinachoeleza kwamba Isa si mtoto wa Allah.
Ndio tunakuja hapo.
Angependa hayo mafafanuzi. Pia kuna swali lingine nadhani kupitia ujumbe. Anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naomba mwalimu atufunze Adam alipoteleza na akaasi Mwenyezi Mungu. Ni kwamba njia ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu pekee. Yani anauliza njia ambayo Adam alitumia baada ya kuasi kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
Inshallah Mungu ametuunganisha katika Qur'an.
Na inshallah, lakini tushughulikie hili swala la Abdurrahman.
Achukue kalamu na nini na kitafuta na atafute Biblia. Tumuulize, nilikuwa sema andiko ambalo kwamba limeandikwa.
Ndio.
Kwa sababu ni mingi. Yesu mwenyewe kwanza hata wa kitabu kinachosema, wacha kitabu kinachosema.
Ndio.
Vitabu ni mingi zimekanusha. Yeye mwenyewe anajiita mwana wa Adam. Hebu nipe kwanza ngapi kwa mfano, alafu tumuulize yeye mwenyewe ni mwana wa nani.
Ndio.
Chukua kalamu na karatasi, wewe mwanafunzi wangu ambaye umeuliza ili swali, kitabu kipi kinasema Yesu si mwana wa Mungu? Moja hii, hebu nipe 19:27 Mathayo.
Mathayo 19 tunaanza 27.
Kitabu cha 20 Mathayo.
Mathayo mtakatifu huyo.
Ni simu ingine?
Ndio labda ukifungua hiyo Mathayo, acha tupokee simu.
Hebu tuchukue simu. Mashaallah.
IQRAFM, halo.
Iweke tayari.
Hello, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana, ni nani unapiga ukiwa wapi?
Nitumia niko Kajiado.
Naam, Sumaya kutoka Kajiado, shukran sana. Maoni yako ni yapi?
Mimi nilikuwa naomba niulize tu, nilikuwa naulizaje?
Ndio.
Mimi ni wa kutumika
Ndio.
na unakuta saa zingine hatujashika hii mambo ya futari,
Ndio.
sinaelewa yani mambo ya dua.
Ndio.
Unakuwa confused, unakuwa unarudia rudia. Sasa ni dhambi ama ikoje sasa hapo?
Aha, nadhani Sheikh Ali Gitonga umepata swali lake.
Sijalipata.
Hujalipata. Labda rudia swali lako tena Sheikh Ali Gitonga aweze kulipata.
Nani Kitonga?
Ndio. Ndio.
Bwana hata.
Samahani.
Mhm.
Kwa hiyo
Oh, aterere, nyinyi ndio mlinipigia simu mko Kajiado wawili.
Kuna wakati nilikupigianga tukiwa na msichana wangu.
Wamesilimu wawili Kajiado.
Ndio.
Ndio hiyo mimi.
Naam, swali lako lilikuwa lipi?
Kidogo kabla ya swali, hata leo ndio tulikuwa tunazungumza vile tutawafikia.
Swali yangu ilikuwa
Mhm.
hello.
Naam, swali lako lilikuwa lipi?
Swali yangu ilikuwaje? Mimi ni wa kusilimisha mimi na watoto wangu, na sasa kama mimi siendi madrasa sababu ya 1 2 3, mimi ndio yani mtu wa shughuli shughuli.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa unakuta kuna saa wakati naenda kusali, wakati mimi naenda kusali niko kwenye kibra ama niko kwenye rukuu, yani ile sasa mambo ya kusali inapotea kwa kichwa.
Ndio. Mhm.
Sasa unakuta narudia, unakuta naweza nikarudia mara nyingi, hata ndio nasema ni dhambi ama niendelee tu hivyo mpaka nije nijue.
Mhm. Aha, sawa.
Hiyo ni moja, hiyo ni moja.
Ndio, mbili.
Ya pili, wakati tulisilimika, kuna mmoja wetu pia alikuja akatuambia tuwe kibira, yaani akatuonyesha mambo ya kibira, sehemu yenye tulikuwa tunaangalia chini mtara wakati tunasali, alafu tukaja tukahama kwa hiyo nyumba.
Mhm. Ndio. Ndio.
Sasa wakati tulikuja sisi tukadhania kibira ni kama ile nyumba nyingine yenye tulikuwa tumekuwa tukisali kwa tulikuwa tunanini hatuelekei kibira vizuri, lakini hatukuwa tunajua.
Mhm. Mm.
Hata hiyo naye ni dhambi ama Mwenyezi Mungu atatusamea sababu hatukuwa tunajua.
Aha, sawa basi atakuwa akikujibu Sheikh Ali Gitonga. Nadhani pia Ali Gitonga utatoa maelezo ya the natural way ya kujua kibla. Manake kuna masuala ya kuangalia jinsi jua inavyoelekea na kivuli.
Naam.
Lakini maswali muhimu, kulikuwa na Mathayo ngapi ngapi?
Tuachane na Mathayo kwanza. Dada yetu huyu wa Kajiado.
Mhm. Oyo, oyo. Mhm.
Hebu chukua hiyo nayo.
Haya, wacha tupokee simu hii. Iqra FM, halo.
Mwana wa Iqra FM. Mimi ni Ado Ndolo kutoka huko Mara.
Naam, Ndolo, karibu sana.
Ile kinatangaza kwa maandiko yetu ya Biblia.
Ndio.
Ukisoma Mathayo 16 ukiteremka, Yesu aliuliza watu, mimi ni nani?
Mhm.
Na Yesu hakusema kana ni Mungu. Hakuna mtume alisema wewe ni Mungu.
Mhm.
Tena ukisoma Mathayo 23 verse 9,
Mhm. 26 verses 9.
Yes, 23 verse 9 anaonyesha huyu ni huyu na huyu ni huyu.
Ehe. Ndio.
Tena John 17 kuanzia mstari wa 3.
Mhm.
Yesu mwenyewe ndio anasema. Sasa mapasta ndio wanaeleza Yesu ni Mungu.
Mhm.
Bwana Yesu yeye anatambua Mungu ni mmoja.
Mhm.
Asante sana.
Haya, shukrani sana Bwana Ndolo hapo akitoa maoni yake akisema tu baadhi ya vitabu. Nadhani pia utaangalia John 7:3.
Hiyo tushamuelewa huyo.
Mhm.
Huyu sister yetu wa Kajiado.
Ndio.
Kama hujui, Mungu anasema yeye ndiye Mwenyezi Mungu wa kibla mbili, kibla al-mashariq wal maghrib.
Wal maghrib, ndio.
Ukaswali umeelekea kokote kule na hujui, swala yako inaswihi na hujaandikiwa dhambi yoyote kama hujui.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hawa ni watu wa kusilimu, ni mualafatul qulub, ni watu wa kusilimu, hajajua ukweli. Alafu siku hizi kuna apps katika simu, una download ya kukuonyesha kibla.
Ndio.
Siku hizi mambo ni mepesi. Kwa hivyo dada yetu usiwe na wasi kama hizo swala uliswali bila kujua kibla kiko wapi, swala zako ziliswihi. Mungu anaangalia nia, ina maamal biniyat, Mungu anaangalia nia. Swala zako ziliswihi. Alafu mnaweza hapo, kama mna simu za smartphone, mwa download hiyo app ya kuonyesha kibla kiko wapi.
Mm.
Na leo ndio nilikuwa nawafikiria wa madada yetu ya Kajiado vile tutawapelekea vitabu na kuangalia hali yao na vipi mambo namna gani, kwa sababu Ramadhani ndio tulikuwa tunataka tujue ni nani ana shida ya kufuturu na ni nani ambaye kwamba mwingine amesilimu ametimuliwa kwao, ndio ikarago huko hutakaa huku umeingia dini ya majini, mambo kama hayo.
Ndio.
Za mtu ake tunataka tujue ni wangapi na tujue namna vile tulikuwa tunazungumza mambo. Kwa hivyo dada yetu, hayo usiwe na wasiwasi nayo, swala zenu ziliswihi na kibla. Kama mlikuwa hamjui na nyinyi watu wa kusilimu, Mungu ha muandikii kitu mtu ambaye kwamba dhambi, mtu ambaye kwamba kitu hajui.